Ni wakati mwafaka kuyafahamu yanayoendelea katika medani ya michezo kupitia makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani, na utakuwa nami Omary Katanga. Tuanze na taarifa kuhusiana na shirikisho la soka Tanzania TFF limeridhishwa na ushindani mkubwa katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports na kushuhudia timu nne za ligi kuu soka Tanzania bara zikitinga nusu fainali ambazo ni Biashara United kutoka Mara, Yanga, Azam na Simba zote za Dar es Salaam. Mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi amezitaka timu zote kujiandaa vizuri kuelekea nusu fainali zitakazochezwa mwishoni mwa mwezi Juni ili wapenzi wa soka wapate burudani inayostahili.
Mashindano mazima haya lazima nikiri kumekuwa na ushindani mzuri tu, mzuri sana. Lakini nikiri kwenye robo finali tumepata message kwa namna timu inayotegemewa kushuka daraja la kwanza kwenda la pili, watu wana wasiwasi labda itashuka na inakwenda kuizuia timu inayoonekana kuwa ni timu kubwa, timu inategemewa kwenye ubingwa. That is an indication kwamba kusema kweli mashindano yetu na upinzani wa kutosha na kwamba tunapiga hatua msimu hadi msimu. Kwa hiyo imenipa raha zaidi nikianza kuoanisha na sponsorship tuliyotangaza jana, nadhani msimu ujao utakuwa hatari.
Vipi timu sasa ambazo zimetinga hatua ya nusu fainali, maandalizi yake? Maana kama ni mwanamwali basi tunasema muda umekaribia.
Yaani kweli muda umekaribia, inapofika mwishoni mwa mwezi ujao ndio tutakuwa na hizo nusu finali. Kwa hiyo nina imani timu zitafanya juhudi za kufanya maandalizi zaidi ili kwenye nusu finali wavuke. Ninaelewa ratiba itakuwa mibana sana, bado kuna ligi zinaendelea, lakini nina hakika kabisa hakuna timu itazembea kufanya maandalizi ya nusu finali hizi, kwa sababu nusu finali hizi na zenyewe zinakutengeneza wewe uwe ni klabu ya nguvu gani, aina gani, sura gani kwenye msimu unaokuja. Kwa nina hakika kabisa hizi timu nne zitafanya kweli kwenye maandalizi na kweli kwenye mashindano yenyewe.
Nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup itachezwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora kati ya Biashara United na Young Africans, huku nusu fainali ya pili kati ya Simba na Azam ikichezwa kwenye uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma, wakati mchezo wa fainali wenyewe utachezwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma. Mkurugenzi huyo wa mashindano Salum Madadi ametoa tathmini ya maendeleo ya maboresho ya viwanja hivyo vitatu.
Viwanja vimezungumzwa sana na sisi tumesisitiza sana. Nirudie kuwapongeza wana Tabora. Tabora wamefanya kazi nzuri sana kwenye pitch, lakini wanayo kazi kidogo kwenye miundombinu mingine. Tunaendelea kufanya mazungumzo na Songea kwa maana ya Majimaji na Kigoma kwa maana ya Lake Tanganyika. Tuna mawasiliano ya kutosha sana na wenzetu wa Songea, chama cha mpira mkoa wa Ruvuma, na wamepiga hatua kidogo kwenye umwagiliaji. Tulipata taarifa kidogo siha ya nyasi sio nzuri sana, lakini leo tumetuma mtaalamu akaangalia tatizo ni nini, lakini nyasi zimeota vizuri. Tuna utata kidogo, sio mkubwa, lakini Kigoma nafikiri hatukuipata ile support tuliyotegemea ya 100 kwa 100, lakini tunaendelea nao kuwasiliana nao tuone kama watakuwa tayari kwa fainali. Maana fainali ile ina mambo mengi, sio uzuri wa pichi tu peke yake, na uwanja wenyewe kwa ujumla unatakiwa ufanane na namna utakavyokuwa unarushwa, kwa sababu media ambayo itarusha mchezo ule ni media inayoaminika barani Afrika.
Azam TV.
Azam TV inaaminika barani Afrika, inaaminika na CAF. Kwa hiyo hatutaki wa kitu kionekane pale chenye hadhi isiyofanana na TFF, isiyofanana na branding yenyewe ya Azam TV. Kwa hiyo mimi binafsi na pengine hata na katibu wangu tutafanya ziara ya Kigoma siku chache zijazo, 3, 4, 5 zijazo. Baada ya hapo tutatoa tamko rasmi.
Kwa upande wao mkoa wa Ruvuma, uongozi wa uwanja wa Majimaji umesema kwamba ukarabati unaendelea kwa asilimia kubwa na upo tayari kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kombe hilo la Azam Sports kati ya mabingwa watetezi Simba dhidi ya Azam FC. Taarifa zaidi na Mawazo Mwejengo kutoka mkoani Ruvuma.
Dimba la Wanalizombe Majimaji lililopo katikati ya manispaa ya Songea liko tayari kwa mujibu wa meneja.
Yani kwamba ni marekebisho ilikuwa pichi yenyewe na baadhi ya vyumba vya wachezaji kubadilishia nguo na vyoo, yani vyoo vya wachezaji kwa maana hiyo, na chumba cha waamuzi na sehemu ya tumefanya marekebisho mengine ambaye sijawahi kuona ndani ya uwanja huu umewahi kufanyika, kama sehemu ya mapumziko baada ya mechi, waamuzi wanapata mawaidha mawili matatu, sehemu kama VIP
ambazo kwa sasa hivi zimefanyika.
Ziko tayari, ziko vizuri tu na marekebisho yanaendelea. Uwanja kwa kweli mpaka kufikia leo hii, hatua iliyopo leo, hata kama tutapanga tarehe 5, 10, upo tayari kuchezeka kwa nusu fainali ambayo inakuja mbele yetu.
Sasa kinachosubiriwa hapa ni matimu haya makubwa kutoka jiji la Dar es Salaam ambayo yatafika hapa kwa ajili ya kuja kutoa ama kusakata kabumbu ili wadau wa soka ndani ya mkoa wa Ruvuma waje wafurahie. Lakini na ilikuwa ni shauku ya watu wa mkoa wa Ruvuma kuona timu hizi kubwa zinakuja kukutana hapa.
Ujua hizi timu zitatufanya maendeleo ya soka mkoani Songea yabadilike. Kuna mzunguko utakuwa watu wengi,
mapato yatakuwa makubwa katika mkoa wetu, manispaa kwa ujumla.
Inapochezwa mechi kama Simba, Azam, wanapokuja Yanga, uwaga tunaingia mna na vitu mbalimbali kama maji tunakuwa tunauza, ndio hiyo tunaweza kuuza kaukau, tunauza nini, vitu vingi sana uwanjani.
Lakini mimi yuko penda Azam damu damu.
Hao wenyewe wanamjua Dube. Dube ni mchezaji mmoja hatari sana, ndio maana hata wenyewe wanasema semea wanamuhitaji. Dube ni hatari.
Na waheshimu sana Azam, lakini Simba ni timu yangu nzuri na iamini, wana kocha mzuri. Naomba tu Mwenyezi Mungu atujalie mpaka kufika siku hiyo Simba iweze kufika hapa na Azam, Simba wapate matokeo.
Na nakumbuka mara ya kwanza wakati nakuja kuzungumza na viongozi wa uwanja huu hapa, wakati wanatindua tindua hapa, tulizungumza na mama mmoja, yeye alitabiri akasema, nitapenda sana kuona kama Azam na Simba zitakutana kwenye uwanja huu, na hatimaye yamekuwa Azam na Simba zitakuja kukutana kwenye dimba hili la Wanalizombe Majimaji muda wowote utakaopangwa na TFF wenyewe. Kutoka ndani ya dimba hili la Wanalizombe Majimaji hapa manispaa ya Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Naam, hayo ni kwa upande wa Ruvuma, na tuangalie sasa Tabora ambako uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani humo ambao utahodhi nusu fainali ya kwanza ya kombe hilo kati ya Biashara United dhidi ya Young Africans. Vipi maendeleo ya ukarabati wa uwanja huo? Huyu hapa Juma Kapipi.
Huu ndio uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, dimba litakalopigwa moja kati ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo timu ya Biashara United itaikaribisha timu ya Yanga katika mchezo wa kumsaka mshindi atakayekwenda kucheza fainali huko mjini Kigoma. Siku za hivi karibuni, makamu wa kwanza wa rais wa TFF Athmani Nyamlani alitembelea uwanja huu akikagua ukarabati unaoendelea kufanywa katika eneo la pitch, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji na uzio wa mashabiki, huku akiacha maagizo kwa chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa kurekebisha maeneo ambayo bado yalikuwa hayajakamilika. Na hapa mwenyekiti wa Tarefa Yusuf Kitumbo anaeleza hatua ambayo wanaendelea nayo kwa sasa.
Kwa hiyo tuko kwenye hatua nzuri kama unavyoweza kuona muonekano wa pitch, na tumeshafanya mawasiliano na wenzetu ambao watafanya kazi ya kurekebisha kule kwenye vyumba vya kubadilishia kwa maana dressing rooms. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na sisi kama mkoa tumejipanga vizuri kwa ajili ya nusu fainali ya kombe la Azam ambayo tunatarajia itafanyika hapa mkoani Tabora. Mashabiki wote wa mpira ndani ya mkoa wa Tabora na mikoa jirani wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya mchezo huo wa nusu fainali. Hili ni moja. Lakini mbili, kwa wafanyabiashara ni lazima wajiandae kupokea wageni kwa sababu hili ni tukio kubwa ambalo tunaletewa na TFF.
Uwanja huu ulifungwa kwa muda takriban miezi miwili mfululizo ili kupisha ukarabati, ikiwa ni maandalizi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa upande wa mashabiki wa soka mkoa wa Tabora, wameipokea nusu fainali hiyo kwa furaha huku wakisubiri kwa shauku kubwa.
Fursa hii tumeipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni fursa adimu sana.
Yaani kwanza nawapongeze TFF, Azam Federation kwa kutuletea nusu fainali hapa Tabora, kwa sababu imekuwa ni fursa moja kubwa sana, na sisi kama wanachama wapenzi na wakereketwa wa Dar es Salaam Yanga Afrika tumeipokea kwa mikono miwili na tutaitendea haki.
Italeta hamasa kwa wanatabora, ukizingatia kwamba Tabora ni kitovu cha soka, lakini hali hiyo imepotea. Sasa kwa uitikio na kwa jinsi ambavyo watu watakuja kwa hamasa kubwa, nafikiri italeta changamoto mpya kwa ajili ya kujiweka vizuri na sisi tuweze kupata timu ya ushiriki katika ligi kuu.
Ni kitu kigeni kwetu. Tumezoea nusu fainali zinachezwa sehemu nyingine tofauti na Tabora. Sasa naweza kusema kwamba nimefurahi sana kwa sababu wametuletea karibu hapa hapa Tabora nyumbani.
Nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports inatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Hayo ni ya Tabora. Sasa tumulike mkoa wa Kigoma ambako maboresho katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani humo kuelekea fainali hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports yanaendelea, huku baadhi ya mashabiki wa soka wakisema kwamba shauku yao kubwa ni kuziona timu za Simba na Yanga zikicheza fainali ama mojawapo ikicheza dhidi ya aidha Biashara United ama Azam FC. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Hapa ni katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, nikiwa juu ya pitch ambayo inatarajiwa kutumika katika fainali za kombe la shirikisho la Azam Sports mapema tu miezi inayofuata, pengine tarehe itatangazwa, lakini tunatarajia kukutanishwa, pengine inaweza ikawa vigogo wenyewe wa soka hapa nchini, namaanisha Azam, Yanga au Simba, lakini pia na moja kati ya timu inayochipukia na imara ambayo ni Biashara United. Chochote kinaweza kikatokea katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, ikiwa ni uwanja ambao uliteuliwa kubeba fainali hizo.
Maboresho sasa hivi tumebezi sana kwenye pichi kwa sababu ndio sehemu ambayo mpira utachezwa. Tumefikia hatua nzuri kwa sababu sasa hivi tunatoa majani ambayo hayatakiwi na zile sehemu ambazo majani yale yanatoka tunakata sasa. Tukikata nyasi ina maana zinachanua vizuri na zinatambaa. Kwa hiyo tumebakiza hatua hiyo sasa, ni hatua ya kung'oa majani ambayo hayatakiwi na kukata nyasi na kumwagia maji. Na tukimaliza kutoa haya majani ambayo yanaonekana yameotaota humu, tutamwagia, tutaweka mbolea ili tuongeze rutuba kwenye ardhi. Ndio kitu ambacho tunafanya. Baada ya hivyo tutakuja kwenye awamu nyingine sasa
Ambayo itahusisha maeneo gani?
Itahusishwa majukwaa na sehemu ya kuvalia, kubadilishia.
Tunaamua kwenda kwa mashabiki nje ya uwanja huu wa Lake Tanganyika, na maanisha viunga vya manispaa ya Kigoma Ujiji. Tunataka kuongea na wadau ni kwa kiwango gani wanashauku kupokea fainali zenyewe hizi,
Kwa mchezo utakuwa mzuri na tutaenjoy sisi wapenzi, kwa sababu ni fursa na ni mara ya kwanza tokea miaka dahari sawa kupata fainali yenye ubora. Kwa kweli kwa sisi tutafurahi sana. Kwanza biashara tutatengeneza.
Hatuna timu inayoshiriki michuano ya ligi kuu, na kwa watu wa mkoa wa Kigoma na wapenda soka kwa ujumla itakuwa ni fursa kubwa ya kujiweza kujitokeza katika uwanja huo kwa wingi kuja kufurahia kusherehekea michuano hiyo.
Kwa hiyo mimi ninavyojua fainali itakuwa ni nzuri sana, na nikija kuangalia jinsi maendeleo yanavyozidi kushughulikiwa hapo kwa ajili ya kutengeneza kiwanja, na tunaona kwamba kiwanja kinakwenda vizuri sana, na ninashukuru sana TFF ya mkoa wa Kigoma kwa kufanya kazi yake vizuri.
lakini pia hamu yao wangependa nani na nani wakutane ili yale matamanio yao yawe thabiti.
Kuna hizi timu kubwa kama zitafanikisha kufika hapa, timu hizi kubwa mbili, itakuwa ni furaha moja kubwa sana, sababu itakuwa ni muda mrefu tangia Mbanga na Kongo ziliposhuka daraja tulikuwa tujaweza kuziona hapa.
Kwa hiyo ningefurahika sana, maana ningefarijika kama tungepata fainali ya Simba na Yanga kwa changamoto ya mkoa wetu wa Kigoma, ili kuweza kuleta watu sehemu mbalimbali kuja kuangalia mji wetu.
Kwa upande wangu timu zote nne zilizoingia nusu fainali kwangu ni bora, na nilikuwa nipo tayari kwa mapenzi kama ingelitokea nikaiona fainali inakuja kucheza timu ndogo kama Biashara na Azam, Kwa mara ya kwanza ili tuweze kupata kitu kipya ambacho hakijawahi kutokea, kwa sababu fainali zilizopita zote zinaonekana ni Simba ishiriki au Yanga ishiriki.
Ningependelea Simba na Yanga zikutanie katika uwanja wetu wa Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma kwa sababu zifuatazo. Kwanza, itakuwa ni historia kwa mara ya kwanza timu hizi kukutana katika mkoa wetu. Alafu isitoshe ni dabi hiyo ya Kariakoo.
Mtazamaji, unaweza ukasema wakazi wa Kigoma na majirani ndio wanasubiri kipute chenyewe cha fainali za kombe la shirikisho la Azam Sports kitakachofanyika hapa. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Kwa nukta hiyo basi tupate mapumziko mafupi, utarejea tena kuendelea na MshikemshikeViwanjani, usiondoke. Naam, karibu tena sasa tuendelee na MshikemshikeViwanjani. Jina langu ni Omary Katanga. Baada ya kikosi cha wananchi Young Africans kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea Shinyanga, wachezaji wamepewa mapumziko kidogo na kisha watarejea tena kambini tayari kwa maandalizi ya michezo ijayo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ule wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Biashara United. Hayo yamethibitishwa na afisa mhamasishaji wa Young Africans Antonio Nugaz wakati akizungumza nasi.
Kikosi kimerejea hapo tokea jana na kimepewa siku 3 za mapumziko, wachezaji wetu wakaone familia na wapate relaxation hapa na pale. Baada ya hapo inshallah watarejea. Kwa hiyo itakuwepo siku 2-3 za kukaa pamoja, then mwalimu ataeleza nini kinachofuata ama manager atakuja kutueleza baada ya hizi siku 3 za mapumziko. Lakini maandalizi yataendelea kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza na Biashara, tukijua Biashara ni timu nzuri, tukijua ni Biashara ni timu ambayo imefika nusu fainali kama sisi, tukijua Biashara ni timu ya mapambano na wamemfunga nane kabla ya kuingia kwenye nusu fainali. Kwa hiyo ni kiasi cha kujifunza na kuto kumchukulia poa opponent wako, hususan unapokutana naye kwenye neutral ground. Wewe huko nyumbani na yeye hayuko nyumbani, nyote mmekutana kwenye neutral ground. Kwa hiyo nikiwataka wapenzi, wanachama na mashabiki tuungane kwa pamoja kuitengeneza Yanga yetu kwa muonekano wa sasa na wa baadaye.
Na tuangalie sasa taarifa kuhusiana na mwanariadha Agostino Paul Sule anayekimbia kilomita 42 anatarajia kuondoka kesho asubuhi kuelekea Cape Town, Afrika Kusini kushiriki michuano ya Raga Marathon Challenge yenye lengo la kusaka viwango vya kushiriki michuano ya Olympic itakayofanyika mwezi Agosti mwaka huu jijini Tokyo nchini Japan. Safari ya Sule imedhaminiwa na kampuni ya Silent Ocean na hapa anaeleza namna ambavyo amejiandaa kwenda kufanya vizuri.
Na nimejiandaa ya kutosha na namshukuru na washukuruni sana hii kampuni ya Silent Ocean wamenisupport kufika hapa. Nilishafika airport na nikakosa. Kwa hiyo wakaibadilisha ticket, wamenisaidia. Nawashukuruni sana kampuni. Malengo yangu makubwa, najiandaa kutafuta vigezo vya kwenda Olympics. Naondoka kesho saa 10 asubuhi, naelekea Cape Town, South Africa kutafuta hiyo muda. Kwa lengo langu kubwa ni kwenda Olympics, na nawashukuruni sana hawa wadau walionisupport.
Sisi kama wadau wa michezo tumeonelea kwamba tuweze kumwekea udhamini. Tumemsaidia tiketi ya kwenda na kurudi pamoja na hela ya kujikimu akiwa kule na kuweza kupata usafiri wakati anarudi. Kwa hiyo udhamini wetu sehemu kubwa umekaa hapo, na kampuni ya Silent Ocean sio mara ya kwanza kufanya udhamini kama huu. Wao kina Augustino, kina Sule, timu ya taifa ilivyoenda kushiriki mashindano ya Mheshimiwa Tulia kule Mbeya, sisi tulijitolea na tukawadhamini wote wakaenda na kurudi. Kwa hiyo tumepata ushirikiano mzuri kutoka kwao na ni vijana ambao wanajituma. Kwa hiyo tunahisi kabisa kwamba wanaweza wakaitambulisha nchi yetu nje ya mipaka na wanaweza wakaleta faraja kwa Watanzania katika michezo ya kukimbia.
Kwa nukta hii tuseme kwamba hatuna la ziada katika makala haya MshikemshikeViwanjani. Muda wote umekuwa nami Omary Katanga, hadi wakati mwingine, uwe na usiku mwema.